Kwa maji. Endelea.
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Kwa maana hakuna hata mmoja. Hebu tuende polepole. Ati hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameshukiwa ama kumpokea Roho Mtakatifu.
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo. Ehe, rudia pale.
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao.
Ni kama hii mic iko na shida. Pea hii ingine.
Inasema, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
Ndio. Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
kwamba walikuwa wamebatizwa tu kwa jina moja tu la Yesu Kristo, lakini hawakuwa wamepokea Roho. Mstari huo wa 14 ikatuambia ya kwamba walipofika wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. So kila ambacho tunaomba si chetu, tunaomba Mungu Baba kupitia Mwana Yesu Kristo. So chochote ambacho tunaomba, tunaomba Mungu kupitia Roho, kupitia Yesu Kristo. So tunaomba Roho aweze kupewa yule mtu ambaye amebatizwa kwa jina moja. Roho yenyewe Yesu Kristo ndiye anayempea ama anayemkirimia yule mtu ambaye amebatizwa kwa jina moja. Na kufikia hapo tutakuwa tunasema mtu huyo amebatizwa kwa maji na kwa Roho. Na mtu yeyote ambaye amebatizwa kwa maji kwa jina la Yesu Kristo Bwana, na pia akaombewa baada ya kutoka maji akampokea yule Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho, huyo mtu atakuwa amebatizwa kwa jina la Baba. Ukisoma katika Warumi 8:14 inasema ya kwamba watu wote ambao wanaongozwa na Roho, watu wote ambao wamepokea Roho Mtakatifu, hao wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
Inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Ndio. Sasa wale watu wote ambao wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wakaombewa, wakampokea Roho Mtakatifu, wanafanya nini?
Hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wanaitwa wana wa Mungu, wanafanyika kuwa wana. So ubatizo kwa jina la Baba ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukisoma Yohana 1:12 inasema ya kwamba alijia watu wake wakamkataa. Hebu
Inasema kuwa bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio kwamba watu wote ambao walimpokea Yesu Kristo wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu,
ndio wale walioaminiwa jina lake.
ndio wale ambao wanamwamini jina la Yesu Kristo. Ndiposa twasema ubatizo wa kweli ni kwa maji mengi, kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu akitoka kwa maji anaombewa aweze kupewa kipawa ama nguvu ya Roho Mtakatifu, akafanyika kuwa mwana wa Mungu. Na kufikia pale tutakuwa ama tumeelezea kuhusu ubatizo ambao ni wa kweli na ambao lapatikana katika maandiko. 4:12 tunaambiwa ya kwamba katika Matendo hakuna jina lingine ambalo twaweza kuokolewa kwalo isiyokuwa ya Yesu Kristo. The ministry of salvation in the family of God alipewa Yesu Kristo. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Tunabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanya chochote kwa jina la Yesu Kristo. So kufikia pale tumeshukuru sana kwa nafasi ambayo Mungu ametujalia. Tumeweza kunena, tumeweza kutusikia. Ubarikiwe sana. Kila mmoja ukirudi nyumbani ama mahali ambapo unakaa, pia wewe bado pitia pitia, uangalie iwapo kweli yale mambo ambayo ya kweli ama si ya kweli, kwa sababu tuliachiwa hiyo na watie nguvu katika kazi hiyo, hata biashara. Tunashukuru sana.